Hitaji la kanisa kubwa sana ni lipi? Hitaji kubwa sana la kanisa ni lipi? Hiyo ndio somo letu fupi mchana huu wa leo. Hitaji letu kubwa sana ni lipi? Tuombe. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakualika kwa njia ya pekee, kwa nguvu zako za Roho Mtakatifu, tueleweshwe, tufahamu hitaji kubwa sana la kanisa ni lipi. Mapenzi yako yatimizwe katika kipindi hiki, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunapokuja kanisani, wapendwa, tunajiuliza hitaji kubwa sana la kanisa ni lipi? Hitaji kubwa sana la kanisa ni lipi? Wakati mwingine tunasema kwamba ni kununua vyombo vya kanisa, ni kununua viti vya kanisa, ni kujenga nyumba ya Mungu. Lakini inabidi tujiulize swali hili kila mara, ili kwamba tusitoke katika njia ya sawasawa, tusitoke katika barabara, ili gari la moshi lisitoke katika reli yake, ili likimbie lifike katika kituo cha mwisho. Hitaji kubwa la kanisa ni lipi? Ellen White katika kitabu chake cha Christian Service, ukurasa 41 na 42. Nitayataja maneno haya kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia nitayanukuu, nitayatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa Kiingereza kinasema hivi: Revival of true godliness among us is the greatest and the most urgent of all our needs. Perhaps you have been praying to experience the power of the Holy Spirit and the latter rain. Get ready to have your prayers answered because Jesus is coming soon. Kwamba hitaji kubwa sana la kanisa, hitaji kubwa sana la kanisa ni la kupata uungu wa kweli katika mioyo yetu, ni la kupata uhuisho wa pekee katika maisha yetu, ni la kupata Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Mambo mengine haya ambayo tunayafanya kanisani ni yanaitwa mambo ya umuhimu wa pili, secondary, but the primary need, hitaji la kwanza kabisa, hitaji la msingi kabisa kwa ajili ya kanisa, si kununua vyombo vya kanisa, si kununua viti vya kanisa, si kujenga kanisa, hata kama vitu hivi ni vya muhimu. Hitaji la msingi kabisa, na sijasema kwamba tuache kujenga, sijasema kwamba tusinunue vyombo vya kanisa, sijasema kwamba tusifanye crusade, hapana. Lakini vitu hivyo ni vya pili, kwamba tutakapokuwa tumefanya vile vitu ambavyo ni vya kwanza viwe vya kwanza kwanza. Sijui kama mnanielewa vizuri. Vitu vya kwanza viwe vya kwanza kwanza. Kazi hii itajimaliza, majengo yataisha yenyewe, vyombo vitakuja vyenyewe, viti hivi vitakuja vyenyewe, zaka na sadaka itakuja yenyewe, kwa sababu kila ambacho ni cha kwanza kimefanyika cha kwanza kwa kwanza. Revival of true godliness. Kuna uamsho umewahi kufanyika katika historia, uamsho ambao nitautaja katika Biblia hapa kwa haraka sana, ili kwamba nipate kuwa mwaminifu kwa kutunza dakika 15 ambazo nimewaambia. Kitabu Cha Luka 11 fungu la 13. Luka 11 fungu la 13. Luka 11 fungu la 13. Na mwingine ataangalia Luka 24 fungu la 43. Tuende haraka. Luka 11 fungu la 13 inasemaje?
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua
Basi ninyi mlio waovu mnajua kuwapa
kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
watoto wenu vipawa vyema.
Je, Baba aliye mbinguni
Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa vipawa
hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Roho Mtakatifu hawa wamuombao? Eti kwamba wewe mzazi ambaye ni muovu unajua kumpa vipawa vyema watoto wako. Watoto wako wakiomba samaki unawapa samaki, hauwapi nyoka. Watoto wako wakiomba mkate hauwapi mawe. Hey, hey. Sasa Mungu anauliza, kama mimi baba wenu wa mbinguni, mkiomba Roho Mtakatifu sitawapeni? Anauliza swali. Kama ninyi unataka kumpeleka mtoto wako uhakikisha amekula vizuri, balance diet, uhakikisha mtoto wako amevaa vizuri. Je, mimi baba wenu wa mbinguni, kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vizuri, itakuwaje mimi? Mtu mmoja akasema kwamba kama hatujaomba kipawa cha Roho Mtakatifu, we are not yet too evil. Kama hatujaomba Roho Mtakatifu, basi hatujawa waovu kiasi cha kutosha. Nasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vizuri, basi inamaanisha kuomba kipawa cha Roho Mtakatifu ni kwamba tumejigundua kwamba sisi ni akina nani? Sisi ni waovu. Waovu ndio wanahitaji kipawa cha Roho Mtakatifu ili kisinyae, kiangamize dhambi katika maisha yetu. Na Roho Mtakatifu atakapokuwa ameingia ndani ya maisha yetu, basi kazi hii tutakuwa tumeimaliza. Kitabu cha Luka 24 fungu la 49. Yesu kabla hajaenda mbinguni ametoa ahadi. Ahadi ameitoa.
Anasema,
Inasemaje?
na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
Natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
lakini kaeni humu mjini
lakini kaeni humu mjini
hata mvikwe uwezo utokao juu.
hata muvikwe uwezo kutoka juu. Yesu ametoa ahadi, na ahadi hii anasema hii ahadi ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Kitabu cha Matendo 1 fungu la 5. Tutaanzia fungu la 4. Matendo 1 fungu la 4.
Anasema, hata alipokuwa amekutana nao,
Na hata alipokuwa amekutana nao,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba,
bali waingoje ahadi ya Baba
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
ambayo tulisikia habari zake kwake,
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
kwamba Yohana alibatiza kwa maji,
bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache.
bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Matendo 1 fungu la 8. Matendo 1 fungu la 8.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
kuachilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi.
katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria hata mwisho wa nchi.
Sasa Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasubiri ahadi ya Roho, wasiondoke Yerusalemu.
Yerusalemu mchana katika huduma kuu tulisema kwamba Yerusalemu ilikuwa inaua manabii. Ilikuwa pia hatari kushuhudia Yerusalemu, ilikuwa pia hatari kuifikia Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ni hatari. Na sasa kama Yerusalemu ilikuwa ni hatari, Yerusalemu ambao walikuwa wamesikia mausia ya Mungu, Yerusalemu ilikuwa hatari. Na sasa na Samaria je? Na miisho ya dunia je? Ingekuwaje? Wale ambao hawakuwa na fununu kuhusu neno la Mungu, wale ambao walikuwa wanafanya unajimu na uganga, mambo ya uchawi na kadhalika, kama ilikuwa ni vigumu kwa Yerusalemu, Yerusalemu ambao walikuwa wanatesa, wanaua na manabii, na ingekuwaje nje? Kwa hivyo ilihitaji wapate nguvu kabla hawajaondoka. Unajua kwa nini kanisa sasa hivi halijamaliza kazi? Kwa sababu tunahudumu kwa nguvu ya mwili peke yake. Mahubiri tunafanya kwa nguvu ya mwili. Nyimbo tunahubiri kwa nguvu za mwili. Shughuli zetu, matangazo, tunatangaza matangazo hapo kwa nguvu za mwili. Sasa kazi inaenda polepole kwa sababu ile kazi tunafanya kwa nguvu ya mwili. Na ili kazi hii iishe haraka, tunahitaji kipawa cha Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kipawa hiki tukisha kipata, ukisoma kitabu cha Matendo 4 fungu la 4, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amepokelewa kwa siku moja, watu 5,000 walimkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2 fungu la 40 na 41, watu 3,000 wanamkubali Yesu kwa siku moja. Tukikubali kila mmoja wetu amkubali Roho Mtakatifu na ujazo wake, kazi hii itaisha kwa kasi sana. Hata wale ambao hatukuwa tunaamini kwamba wangemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao, wale watu wagumu, wale ambao tumefikiria kwamba hawawezi wakaamini Yesu Kristo na ujumbe wa malaika watatu, wataitikia haraka sana. Lakini ili mradi sisi basi tuko tumekaukiwa mithili ya chuma, Roho Mtakatifu hajaingia ndani ya maisha yetu, basi hatutamaliza kazi. Kazi hii itamalizwa na wale ambao wamealika Roho Mtakatifu katika maisha yao. Kuna matengenezo yamewahi kufanyika. Martin Luther, watu waliokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna Yesu aliyeongoza watu kupokea Roho Mtakatifu. Tumewahi kusikia the Welsh Revival of 1902. Kuna uhuisho ambao umewahi kufanyika na unazidi kufanyika, na tunaomba kwamba uhuisho huo ukukuta wao wewe ukiwa umeandaa moyo wako kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwako kama haujakubali, haujaandaa moyo wako ili aingie ndani. Hosea 10 fungu la 12 inasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana umewadia wakati wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kutunyeshea haki. Kunyesha ni mvua inayonyesha. Na sasa mnamo nyakati hizi za mwisho, Roho Mtakatifu atamiminwa juu ya watu wote wenye mwili. Yoeli 2 fungu la 28 inataja mambo haya yote kwamba mnamo nyakati za mwisho Mungu atashusha Roho wake Mtakatifu juu ya watu wote wenye mwili, wakubwa kwa wadogo, wanaume kwa wanawake, mnamo nyakati za mwisho. Kwa hivyo Mungu ametoa ahadi yake, lakini ahadi hii haiwezi ikakupata Hauwezi ukapokea Roho Mtakatifu kama haujaandaa moyo wake. Ndiyo sababu Hosea anasema kwamba uchimbueni udongo wa mashamba yenu. Kwa hiyo lazima mioyo yetu ikubali, iandaliwe kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na sharti tuombe mahitaji ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Wakati mwingine tunaomba tu, tunasema Mungu, naomba utusaidie mtoto wangu asome amalize chuo kikuu. Mungu utusaidie mtoto nijenge hata ghorofa. Lakini kuna wakati tunaomba tunasema Roho Mtakatifu nijaze, nisaidie kufahamu yaliyo mapenzi yako. Tunapoingia kuomba, hebu uendelee kutafakari katika maisha yako. Chimbue udongo wa moyo wako kwamba hitaji lako unalohitaji kubwa zaidi katika maisha yako na katika maisha yangu, ombi lako liwe Mungu, nipo, nipokee Roho Mtakatifu. Na kama umepokea Roho Mtakatifu, ombi lako liwe nijaze, kwa sababu nguvu uliokuwa nayo jana haiwezi ikatoshea leo. Lazima Mungu aendelee kuipa nini? Ujazo. Ujazo ule unahitajika kila wakati katika maisha yako. Sasa tunaenda kuomba. Kabla hatujaomba rasmi, wangapi wanasema Mungu awasaidie kwamba awajaze na nguvu za Roho Mtakatifu? Kama hilo ni ombi lako, usimame kwa miguu yako tupate kuomba. Baba Mtakatifu uishie juu mbinguni, kanisa lina mahitaji mengi, mahitaji ya kununua viti, mahitaji ya kununua vyombo, mahitaji ya kujenga kanisa, mahitaji ya kufanya uinjilisti. Lakini Baba wa mbinguni, kabla hatujafanya vitu hivyo vyote, vitu hivyo vyote ni muhimu, lakini Baba wa mbinguni, tunahitaji hitaji kubwa zaidi, hitaji la kwanza kushinda mahitaji yote, na hitaji hili ni kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, kipawa hiki tutakapokuwa tumekipokea, kazi yako itakuwa nyepesi na kazi yako itaisha upesi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tutapata nguvu ya kushuhudia karibu na mbali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hivyo basi, Baba wa mbinguni, tusaidie kupokea kipawa hiki, tusaidie tupokee ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.